Sana TV.
Karibu sana mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Alhaji Suleiman Kova, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza na mimi naungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku hii ilipangwa, imekuja kwa zima. Kwa hilo ni jambo kubwa sana. Unaweza ukapanga mambo yakawa hayapo. Leo ni siku ya sherehe. Unaposema miaka 8 ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika utendaji wake, ingekuwa ameharibu kazi yake, sasa tunakuja kufanya nini sasa? Ukweli ni kwamba kafanya kazi nzuri, sisi wadhamini tunaitambua, na kwamba ukitaka kuizungumzia kazi ya Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, ukitaka kuieleza utakesha hapa. Sifa zake za kazi alizofanya nyingi na zote amefanikiwa, zimekuwa nzuri. Ndio maana tumeambiwa kwamba wametoka wageni au mashehe na watu wengine kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa katika hafla hii. Mimi naweza nikamueleza tu kwamba Mufti ni mtendaji wa ukweli, ni mtendaji ambaye ana sifa kwamba ni mahiri katika utendaji wake wa kazi. Na mtu anapoambiwa kwamba ni mahiri, sio moga, ni mkweli, ni mtu anayezingatia haki, ana upendo, anafuata taratibu na sheria, sio tu za BAKWATA, hata za nchi. Ana mahusiano mazuri sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaheshimika sana katika viongozi wa taasisi wanaoheshimika na serikali. Mimi ninavyofahamu, yeye ni mmojawapo, ni top katika wale watu wanaomheshimu, katika watu wanaoheshimika, viongozi wanaoheshimika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya wadhamini tunampongeza sana kwa kazi yake nzuri sana, na tunamwombea Mungu kwamba aweze kutuongoza zaidi ya hapo. Sifa nyingine ambayo anayo Mufti ni kwamba mmeambiwa kwamba ana madaraka mengi ya uteuzi. Anafanya kitu ambacho kule serikalini kinaitwa vetting. Hamteui mtu hivi hivi, lazima intelijensia ipite, lazima achunguze, afuatilie mpaka aone kwamba huyu kweli ni kiongozi ambaye atanisaidia. Na hivi ndio inavyokuwa kwa viongozi wote duniani. Utapokuwa na wasaidizi wabovu, na wewe utaonekana hufai. Kwa hiyo kusema kweli, mimi nawapongeza sana viongozi wote ambao ni wateule kupitia Mufti. Hawa ni viongozi ambao wamechujwa, wanaonekana kwamba wanafaa kumsaidia Mufti kuwaongoza Waislamu, mamilioni ya Waislamu katika nchi hii. Lingine pia nimesema Mufti anapenda haki, na haki wanasema kwanza ianzie nyumbani kwako. Nyumbani kwako ni pamoja na kule unakoishi, au nyumbani kwako ni pamoja na ofisi unaofanya, ni sawa na nyumbani kwako. Kwa hiyo Mufti anapenda haki, na pamoja na sifa hizi zote, mimi kama mwenyekiti wa wadhamini nitaka niweke jambo moja wazi. Sifa zote hizi ni nzuri, kila kitu, lakini kuna watu ambao wanatiatia maneno sana, wanajaribu kuonyesha kama kuna doa kuhusu mali za Waislamu. Katika katiba hii sisi wadhamini ndio kazi yetu hiyo. Sisi ndio wametuteua kuhakikisha kwamba mali za Waislamu ziko salama, na amekuwa akitupa maagizo mengi kwamba Hizo mali ziwe salama, na wale watu wanaomiliki wawe ni Waislamu wenyewe, mali zile zimilikiwe kwa utaratibu unaotakiwa, isitokee mtu binafsi akaamua tu kujinufaisha na hizo mali. Sisi tumeteuliwa kwa kazi hiyo, na pia mimi namshukuru pia Mufti juzi tu katika kuaminiana, katika kuniamini ameniteua tena kuwa mwenyekiti wa tume ya maboresho. Sasa mimi nasema watu wasio na wasiwasi, hizi mali ziko mikoani, kuna mashehe wa mikoa, na mimi niwaambia kwamba mufti hawezi kumwacha mtu akamteua shehe wa mkoa ambaye hamwamini. Sasa sisi wadhamini tunaona kwamba hizo mali hawa mashehe tukishirikiana nao kwa ukamilifu, mashehe wa mikoa, wa wilaya, hizo mali zitakuwa salama zaidi, na nyingi kusema kweli ziko salama, isipokuwa chache ambazo kibinadamu unaweza kukuta mtu mwingine akajimilikisha kashamba au jengo au nini. Sasa hao ndio tunawafuatilia hao kupitia kwa mashehe wetu wa mikoa, wilaya na kadhalika. Kwa hiyo mtu yote asiwe na wasiwasi, Muislamu yote asiwe na wasiwasi kuhusu mali hizo, tunashughulikia. Wakati mwingine tunashughulikia kimya kimya. Mimi niwape pole mashehe wa mikoa na wilaya. Wengi wana kesi hapa, wanachukiwa wakati mwingine kwa sababu wakiona jambo baya wanafikishana mpaka mahakamani, wanapeleka kesi mahakamani. Lakini mimi nataka niwaambie tu mashehe wa mikoa, sisi tupo. Ukiona kuna swala lolote, kuna mtu mmoja anajifanya mbabe kuhusu mambo haya, tafadhali tuwasiliane. Nataka niwape namba yangu ya simu ili mjue kwamba sasa shughuli inaendelea. 0, andika hapo. Maana tunataka haki, shekhe anataka haki na sisi tufanye haki. Tukianza kufichiana fichiana maneno hapa alafu tunanong'ona, hiyo sio haki, hiyo sio sahihi. 0754 034 224. Narudia, mashehe wa mikoa, wilaya na taasisi mbalimbali, endapo una taarifa kwamba kuna mtu anafanya dhuluma dhidi ya BAKWATA katika swala la mali, hiyo namba ukipiga tunashughulikia, kwa sababu ndio kazi yangu niliyopewa mimi. Kuhusu swala la maboresho, Mufti, narudia namba, ameipenda hiyo namba 0754, namba ya kazi hiyo, 0754 034 224. Kuhusu upande wa maboresho, Mufti ana maono makubwa sana. Anataka maendeleo katika BAKWATA, anataka mambo yabadilike, anataka yabadilike, isiwe BAKWATA ya miaka 10 iliyopita ndio hii ya sasa. Lazima tuende na wakati. Na mimi ndio hapo ninapompendea mufti wangu, ni mtu wa kubadilika, ni mtu wa kisasa. Hili jambo hili, hebu muangalieni sana huyo mufti, hebu muangalie kwanza sura yake kwanza alivyokaa, hebu muangalie hapo. Ni mtu wa mabadiliko, ni mtu ana utashi mkubwa sana. Hana kazi nyingine yoyote zaidi ya kuongoza Waislamu Tanzania. Sasa maono yake mufti ni kuona kwamba Waislamu wanapata maendeleo katika maisha yao ya kawaida, wanapata maendeleo katika shughuli za dini na maendeleo ya BAKWATA. Na maendeleo ya BAKWATA, maono yake mufti ni pamoja na kuanzisha hata shirika la uchumi la BAKWATA. Takbiri! Shirika la uchumi la, kuna vijana wengi ambao wasomi, si walikuwa wakurugenzi, si nani. Kwa hiyo tunataka kusema tu ni kwamba mufti wetu, na mengi ya kusema lakini nafupisha, mufti wetu ni mtu wa ukweli, ni mtu sahihi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mtu wa aina hii katika dini yetu. Tuendelee kumuombea Mungu. Muombe Mungu sana. Na nyinyi mahujaji ambao tuite wa mahujaji watarajiwa ambao mnaondoka kesho kwenda hija, kwanza sisi tunawaombea kheri, muende salama na mrudi salama.
Lakini huko mnakoenda muombeeni sana mufti wetu pamoja na uongozi mzima wa BAKWATA. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.